Bora kabisa kwamba wewe una umbo la kupendeza, Allah akajisifia kukuumba kwako, basi wewe uliyeumbwa na Allah kwa umbo lililo bora kabisa unashindwa kurejesha shukurani kwa Mwenyezi Mungu mtukufu akakupa malipo mema ya pepo. Leo unautafuta moto kwa mikono yako, unautafuta moto. Maana yake jiangalie, maana nikikwambia dunia na akhera unanitolea macho. Dunia na akhera, afande asema tusiangalie sana dunia, tuiangalie akhera. Ndio maana yake Mtume asema dunia mazraul akhira, dunia ndio shamba la kuitafuta akhera. Maana yake ukiangalia kulia kwako kuna dunia yako, kushoto kwako kuna akhera yako. Kama unavyotembea bega moja halimzidi mwenzake, si unaona ukitembea kuna bega latangulia mbele, halitangulii mbele. Maana yake unavyokwenda kiwiliwili chako, unavyovuta hatua, maana yake na mabega yako yanafuata hatua zako wewe, kwamba kulia kuna dunia yako, ukigeuka kushoto kuna akhera yako. Hakuna kimoja ambacho kimekitangulia mwenzake, vinakwenda sambamba. Na ndio maana wakati wote anaweza kukukuta mauti popote ulipo, yakaondoka na wewe mauti. Kwa sababu wakati kwa unatembea katika dunia yako, kumbuka kwamba unatembea na akhera yako, unatembea na dunia yako na mauti yako uko nayo hapo hapo. Waweza ukapindwa hapo hapo, malaika wa mauti wakaja wakakushika hapo hapo, wakakukamata, akachukua roho yako. Hujaumwa, hujafanya chochote, yani we muda umefika. La yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimuna, muda wako ukishafika haitoahirika hata nukta, hata sekunde ya duniani. Mungu anachukua roho yake, iwe wapalia, iwe wakuna nazi, iwe kunlala, iwe kunkwenda mazikoni, iwe kunkwenda harusini, iwe uko kwenye rusha roho, iwe waokota kombe, iwe wachuma karafuu, kazi yoyote utakayoifanya, kama muda ushafika unaondoka. Wala usitegemee kwamba kuna sababu ya kwamba wewe utaumwa ndio ufe. Wangapi wanaondoka duniani hawaumwi? Wangapi wanaondoka duniani kwa ajali tu, wanapata ajali wanakufa, wanaondoka. Leo unatoka uje kwenye kikao kwa sababu pumzi zinapiga, huumwi mzima, unasema hapana, mimi sendi. Unatanguliza watoto hawa. Hawa wanatuletea wengi hawa. Nendeni huko kuna kikao cha Afande Hamadi. Nyie wenyewe hamji, watafanya nini hawa? Hawa watoto hawa watajua shikwe, hawa ni kama mbuzi. Hawa hawana tofauti na mbuzi hawa. Ukimtia kamba utampeleka unakotaka wewe. Ukimwachia kamba atakwenda anakotaka yeye, karibu vitu vya watu. Ni sawa na mbuzi hawa watoto wanahitaji malezi, wanahitaji udhibiti, wanahitaji usimamizi wa hali ya juu wa watoto, sio kuacha kazagazaga. Unaitwa njoo kwenye kikao, unasema Hadija nenda. Nani haya fuatani, nendeni huko, nendeni wasukuma sukuma, nendeni nendeni huko mkekelele huko kwa afandi. Sivyo? Huo ni upotovu wa hali ya juu. Kwa hiyo hapa leo nilitegemea nije hapa tuangalie jinsi gani ni watoto wenu wanaijua Qur'ani al-Karim. Lakini kwa hivi wazazi wenyewe mko watatu, wanafunzi wamewaleta wengi, hatuwezi kufanya hiyo interview. Ningekuja na masafu hapa leo tukafanya kipimo cha watoto wenu ni kwa kiasi gani anajua Qur'ani al-Karim, lakini wapi? Hakuna kitu. Naamini unapoona pahali mahudhurio ni mabovu, tambua kwamba hapo ni pabovu, hapo Qur'ani ni mbovu, haisomwi, hapo skuli watoto ni watoro hawendi, hapo wizi umehamia. Karafuu hizi mwizi wa kwanza kankamatwa Ngezi. Mwizi wa kwanza kuiba karafuu msimu huu kakamatwa Ngezi, mwizi wa kwanza. Karafuu changa amekwenda kuiba kakamatwa, mwizi wa kwanza. Mnaonesha mfano mbovu kabisa watu wa Ngezi. Naambia kabisa leo hapa. Mnaonesha mfano mbovu, mwizi wa kwanza kuiba karafuu msimu huu ametokea Ngezi. Vipi, mko vizuri? Maana yake ni kwamba kama mwalimu mkuu kanitokea hapa, rais wa kuiba karafuu kanaanzia hapa, sawa? Maana yake ni kwamba ana watu wake tele huku anao, yeye kakamatwa, sawa, ni wakosa, lakini na kundi. Sasa ili tuje turekebisha tabia za hili kundi, maana yake ilikuwa wote watu wa Mgagadu, Ngezi, Kimbuni, sawa, sijui hapo juu, wote tukutane hapa, tuje tupeane mambo ya kheri, ili kila mzazi akiondoka hapa akarekebishe familia. Lakini leo kweli hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Allah, e Muhammad, wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina. E Muhammad, wakumbushe, anaambiwa mtume wetu mtukufu, wakumbushe, hakika ukumbusho unafaa ummin. Tumekuja kukumbushana, nyie hamtaki kukumbushwa, mnakimbia. Masaa wenyewe machache tu ya duniani, sio masaa ya akhera. Masaa wenyewe machache hapa duniani, huko kwa akhera ndio kuna masaa, sio hapa.
Unaona bora shughuli zako za kidunia kuliko kuja hapa. Sasa hii aya wewe huitendei haki. Hii wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina, huitendei haki kwa sababu hukuja kuja ukaisikia hapa na ukaipata kwa undani kabisa. Nimekuja kama mgeni wenu, mmenidharau. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia alhadith, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrimu dhaifahu. Mimi ni mgeni kwenu, nimekuja kuwakirimu, kuwaletea zawadi. Kwani zawadi mpaka mtu aje na polo la mchele? Zawadi mpaka kuletea pesa Msimbazi? Au zawadi hata maneno tu ya kheri ni zawadi kwako. Kwa hiyo ni kwamba mgeni kaja, mmemdharau, hamkuja kwa wingi katika kikao kina mama, mmeonesha dharau, hamkumdharau Afande Hamadi, mmemdharau Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laana kubwa iliyoje kwa ambaye hakuja katika kikao hichi. Wallahi ni laana. Maana yake wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, asema Mtume Muhammad, falyukrimu dhaifahu, amkirimu mgeni wake. Kumkirimu mgeni wako, ukisikia leo na mgeni anakuja, maana yake ujiandae kumpokea mgeni na kuja kumsikiliza kakuletea zawadi gani. Ataka ingekuwa mwanao anakuja, mwanao aje kutoka Unguja, ukaambiwa tu leo hadia yuaja leo, au leo shame yuaja leo kutoka Unguja, wewe enda shamba siku hiyo? Huendi shamba, eh? Unabakia kwa kuwa mwanao yuaja, mwanao ni mgeni, na wasema sababu yake, hebu katafute kinusu kilo cha nyama leo yuaja mwenetu, tumpikie nyama leo. Au vikuku vyote vishaibiwa, maana kikuku hakipo hapa. Zinaibwa karafu atakabakia kuku hapa. Zinaibwa karafu atabakia kuku hapa. Habaki kuku, mtabaki mnamtafuta tu. Itafika siku hapo utasikia tu kuna ndege alikuwa anaitwa kuku, alikuwa anafugwa. Idawa kipicha ya ndege tu sasa, ndege wa kuku huyu hapa, huyu hapa, kuku huyu hapa, huyu. Imebaki picha tu, mitaani humuoni. Maana yake unakuja kumuona kuku kwenye mtandao, unaambia wajukuu zako huyu ndiye kuku. Hawamjui eti. Maana yake ikiwa kuku anaibiwa, itabakia hata hiyo mbegu ya kuku. Hawezi kubakia. Si mmeshawala wote, wameshaibiwa na watoto wenu. Sawa? Kwa hiyo hii ni dharau. Na mnapodharau mambo kama haya, huwezi hujua Mwenyezi Mungu ni kwa kiasi gani anachukia. Huwezi jua. Kwa sababu kama mimi tumeacha mambo yetu mengi, tumekuja kwa ajili yenu. Tuna mambo mengi ya kufanya, tumekuja kwa ajili yenu, tufanye vikao, tuzungumze muda mchache, muende majumbani mkafanye mambo mengine. Lakini je, dhambi mnazozitenda kina mama zimechupa mpaka? Ndio maana kwenye vikao pia mnakuwa wachache. Ittaqillah, mcheni Mwenyezi Mungu. Na hili kosa hili halitowapeleka pabaya peke yenu, na waume zenu pia wanaingia. Kila ambaye alikuwepo msikitini hapa tukampa dawa, tukamwambia tutataka kikao, tuleteni familia zenu, halafu yeye kapuuzia haya, basi na huyo mwanamke dhambi zake na mume wake wako pamoja. Hao waume zenu wakumbuke ujumbe wafikie popote walipo. Tulikuja msikitini, mmejazana hapa, tukasema sitoke mtu, tukaambiana tutakuwa na muhadhara kina mama, nitakuja tena, lakini bado wanaume wenye mioyo migumu wameshindwa kuwaleta familia zao hapa. Maana yake ni kuonesha kwamba hata wao wamemdharau Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hizi ni dhambi za wazi. Kwa hiyo msidhani kwamba mwanaume ataingia peponi mke wake ende motoni. Hey. Hata kuacha mke wako we mwanaume eti uende peponi mke wako akuache, wakati mke anajua mume wangu ndiye anayenisimamia. Kwa hiyo nyinyi kina mama mna mambo mengi ambayo mnayafanya ambayo yanaweka waume wenu pabaya, na ndio maana tukataka tuwasaidie waume zenu ili nyinyi mje, kwa sababu hakuna familia ambayo haina mwizi. Ipo familia ambayo haina mwizi? Kama hakuna mwizi wa kuku, kuna mwizi wa karafuu. Hakuna mwizi wa karafuu, kuna mwizi wa ng'ombe, kuna mwizi wa mbuzi, kuna mtoto haendi chuoni, haendi skuli, atukana wazazi. Alimradi hakuna familia ambayo iko salama na kuepuka dhambi hii ya watoto, ambayo dhambi hii chanzo chake ni wazazi. Tumeshaambiwa hapa, sawa eh? Tushaambiwa hapa kwamba mtoto akizaliwa tu anakuwa anazaliwa akiwa ni Muislamu, wewe ndio unampoteza. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema kwenye sura ya Nahl ya 78, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an waja'alakum sam'a wal absara wal afidatan la'allakum tashkuruna.
Kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, yeye Mwenyezi Mungu ndiye amekutoeni katika matumbo ya mama zenu mkiwa hamjui kitu, akakujalieni kukupa neema zake tatu hizi. Kina mama, kumbukeni hizi neema kila mmoja amepewa. Hizi neema Mungu hakukupeni bure, atakwenda kuulizeni siku ya Kiyama, vipi ulizitumia neema hizo, na aya nakupeni. Sawa, alikujalieni usikivu, akakujalieni uoni wa macho, mnaona, macho hamna, masikio hamnayo, akakupeni na mioyo zenye kuzingatia mambo ili mumshukuru Mwenyezi Mungu. Kumshukuru kwake ni kwamba amekupa mtoto ambaye hajui chochote, amekupa mtoto ambaye hana akili. Wewe ndio mtengeneze mazingira we mtoto mwema, halafu unamwacha anapotea. Wewe Mungu atakuacha? Mtoto na miaka 4 5 asema kanishinda huyu mtoto mie. Kankushinda kweli wewe? Mbona hakuna siku ambayo amekosa kula kwako? Kila siku akija unampakulia, unampa. Hendi chuoni, hendi skuli na wajua, halafu wewe unachukulia poa. Unachukulia poa tu. Mwisho wa siku mtoto wako anaharibika, unaanza kutafuta nani mchawi. Kumbe mchawi wa mtoto wako ni wewe mwenyewe. Kumbuka, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Mungu anasema hakuomba majini na watu ila lengo ni moja tu. Wewe nenda mbio, wewe kesha mabondeni, fanya unavyofanya, usisali, usifunge, kina mama usijisitiri, vaa shungi kuja kwenye mawaidha tu, ukiwa uko nyumbani rusha roho, wewe ndio unakata viuno kwa sana uonekane wewe ni steering, na hata ukiambiwa husikii, wewe ndio unawakusanya watu kufanya laana mbalimbali. Lakini kumbuka Mungu anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hii wama maana Mungu anasema hakukuumba kwa lengo lolote, kwamba wewe lengo lako ni moja tu, Mungu kakuumba. E binadamu, aina tadhhabun, aina tadhhabun, mnakwenda wapi nyinyi? Mbona mnapotea njia? Kama mnaitwa kwenye vikao hamji, halafu mna dhambi nyingi mnatenda, hamsali, hamjistiri, hamuombi ruhusa kwa waume zenu, mwajiendea mnakotoka. Wengine kina mama wana wanaume pembeni, wake za watu kabisa. Muje hapa tuambiane makweli, tutubie dhambi, tumche Allah mmoja, tumtii na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo yote hayo hamuyataki, munataka nini? Au ndio wale sumun bukumun umyun fahum la yarjiun, kwamba wao ni vibubu ni viziwi, kwa hiyo hawezi kurejea kwa sababu hawasikii, hawaoni, hawana chochote wanachokifahamu. Tusiwe watu wa aina hiyo. Masikio tunayo, Mungu katupa alhamdulillah, macho tunayo, twaiona haki hii ili tuweze kuifuata, na batil tuweze kuiacha na kuikimbia kabisa. Hayo hatuyataki. Kinachokuwa tunakitaka sisi kina mama, tunachokiangalia ni zile shari ndio tunazikumbatia, tunaziona ndio kheri. Narudia tena, kina mama mnazikumbatia shari, na wallahi mimi ni shahidi, na hapa anayewakilisha serikali ni shahidi pia serikali, kuona kwamba mjumbe kafika na kaja kukukatazeni yale ambayo ameteremshwa Mtume Muhammad, lakini hamtaki kuyasikia na kuyafanyia kazi. Mnaifanya dunia iwe na harufu chafu baada ya kuwa na harufu nzuri. Wanakula dhulma kina mama sasa hivi. Nyumba inayolewa kitu cha halali ni ya kutafuta. Nawaambia tena, nyumba ambayo watu wanakula vitu vya halali, wanakula vyakula vya halali ni za kutafuta. Wengi tunakula haramu, na ndio maana tumekuja kukumbushana hapa, tuache kula haramu, tule vitu vya halali. Unapokula haramu, unapomdhulumu ndugu yako Muislamu au asiyekuwa Muislamu, ukala haki ya kwake na haki si ya kwako, huyo umemdhulumu. Na dua mwenye kudhulumia sasa, huyo ambaye kadhulumiwa akinyanyua mikono akiomba, ndio haya yanayotufika saa hizi. Mimi niwaambie kweli, sikilizeni, msingi mkubwa wa kuwa watoto wetu wamekuwa hawasikii, hawana malezi bora, hatuwasimamii, sijui tutasema kantushinda, ni kwamba tunatakiwa tuangalie misingi ya vyakula tunavyokula ni vya halali, tuvichambue kwanza, kwa sababu za mtoto copy to right na mama yake na baba yake. Mtoto amzaa ana sura ya mama, ana sura ya baba. Mama kampata ndani ya ndoa ya yeye na mume wake, lakini ni maluni kwa uhabithi. Kwa nini amekuwa maluni kwa uhabithi? Tafuta chakula mnachokula ndani cha halali au cha haramu. Mtume Muhammad Asema ittaqi da'watil mazlum, ittaqi da'watil mazlum, ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa, ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa. Fa inna laisa laha bainaha wa baina Allah hijab, hakuna kizuizi kati ya dua ya mtu aliyedhulumiwa kati yake yeye na Mola wake, hakuna kizuizi, hakuna pazia. Si mnajua ukisema hakuna pazia, eh? Maana yake ile dua inakwenda ikiwa kwa Mungu kuko wazi kabisa, hakuna kitu cha kuizuia dua ya mtu aliyedhulumiwa, awe Muislamu asiyekuwa Muislamu. Akisema tu, Mungu wangu kaniibia huyu mtu, basi tayari hiyo dua Mungu anaisikiliza. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema kwenye Suratul Baqara aya ya 168, nyinyi kina mama nawaambia kabisa, msikilize kwa makini. Allah anasema ya ayuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Anasema Allah, hiyo aya hiyo inatushambulia kweli kweli. Allah anasema ya ayuhan nasu, enyi watu. Maanake Mungu alivyosema enyi watu, maanake watu wote ulimwenguni twaambiwa wote, aliyemcha Mungu, asiyemcha Mungu, aliyeislamu, asiyekuwa Islamu, wote hii aya inatugusa. Kulu mimma fil ardhi halalan tayyiba, kuleni vitu katika ulimwengu huu vilivyokuwa halali na vizuri. Kwanza tule halali, maanake kinyume cha halali ukila haramu, maanake ushankufuru Mungu. Vipi hapo? Tuko salama? Leo hapo nyumbani kwako tu jirani yako afuga vikuku vyake, waviona vya rukaruka, akiingia kwako kudonadona, ngwi kushamfungia mlango kwa ndani, wanchinje na wanao mwanla buher. Kuku wa jirani yako vo kaingia mwako kudonadona tafuta riski, basi unasema heshi kutukera huyu kuku huyu hachumi kwa chuma mwangu tu, wanrushia vichelechele, wamfungia ndani, mwanchinje na mwanao na mumeo wampapaja, mwanla shughuli nkwisha hapo. Jirani asema Mwenyezi Mungu we, kaniibia kuku wangu huyu, aliyeniibia kuku wangu kaona mimi sina njaa, yeye ndio mwenye njaa, basi mimi Mwenyezi Mungu huyu nakukabidhi wewe, wewe ndio utajua vya kumfanya. Matokeo yake malipo ya ile dua sasa, kwa sababu la hijab, hakuna kizuizi pale, sawa, laisa hijab, hakuna kizuizi kati yake yeye na Mola wake mlezi, sawa eh? Basi Mwenyezi Mungu dua anaisikiliza, na hapo na toto linaanza kuharibika, toto lako na wewe mwenyewe unakuwa unaharibika, toto halisikii tena, linakuwa khabithi. Sasa kashaiba kuku wa jirani, ndaanza kuiba karafuu za watu, mara akampigwa kipanga, maana yake tena siku hata viziwa viziwa, watu washachoka, kimpigwa kipanga, kinkuja hakina mkono hakina mguu. Vipi hapo pazuri? Wasikia baba yake shekhe, lakini mwanawe khabithi, kumbe shekhe ni anakula haramu. Mmeona mambo hayo eh? Kwa hiyo utakuta hawa watoto wamekuwa hawasikii hata kidogo. Mwanaume mzaa, lakini mnavutana kweli kweli. Kwa sababu jitathmini wewe, usiangalie ulipoangukia, angalia pale ulipojikwaa wapi, jitathmini. Kumbe wewe baba usiku watoka wenda iba, unawaletea na kula nyumbani, watasikia hawa? Ule mwibe mhogo wake shamba kashanyanyua mikono. Wafikiri Mwenyezi Mungu hana haraka, atakutia adabu kwa staili anayojua wewe. Usifikiri kwamba ameomba dua, mwenye kuomba dua ya kwamba mwibie karafuu zake akanyanyua mikono ukadhani kwamba Mungu ataleta silisili pale pale ndiye kamnyakue. Hapana, adhabu za Mungu ziko nyingi. Moja ya adhabu ni hawako hawajui Qur'ani. Aya za Mungu hazipenyi katika masikio yao. Hiyo pia ni adabu. Unajikuta wewe na watoto 15 ndani, hakuna mmoja aliyeongoka, wote watoto wako ni mahabithi. Unaanza kulia mwenyewe, jamani, mimi watoto hawa. Mama jitizame, baba jitizame. Mtoto wa kike huyo anadhalilishwa akiwa yuko hivi kwa sababu humsimamii kwenda kusoma Qur'an, kwa sababu wewe mwenyewe una mambo mengi yanakufuata, una dua nyingi za uliowadhulumu zinakufuata. Acheni hiyo dhulma, tunaharibu kizazi hichi. Mtu ale cha kwake cha halali, watoto wanakuwa watundu, hawasikii, watoto wanakuwa hawa hawaogopi lolote. Mimi nawaambia kweli kabisa, hawa Hamna kitu, hawaogopi lolote, hawaogopi. Si mimi afandi hapa au mimi hawaniogopi. Zamani ilikuwa watu wakimwona askari wasikia mama polisi yule anjitia ndani hata kama hana kosa. Kwa sababu vipi? Anaona yule polisi maraja kama mtu yule. Lakini sasa hivi ukienda wewe polisi ataka kuibie. Juzi nimekwenda kuweka pikipiki kangani pale, niko msikitini naongea na Waislamu, kurudi washachomoa ule waya unaopeleka moto ule. Wameuchomoa, wanapiga kiki, wasema watoto pengine washachomoa waya. Kuja kuangalia wamechomoa kweli watoto pikipiki ya afandi. Wanachomoa waya kabisa kwenye plagi ili pikipiki siondoke. Ni watoto wazuri hawa. Nyelaleni tu. Haki ya Mungu. Kuna siku utakufa utazikwa, atakuja kukufukua huyo akakutupe. Ushakufa, ushazikwa, anasema fukua, wanakufukua wanakutupa ili ukaliwe na mbwa. Hawa tuna mazingira magumu. Haya mazingira msiangalie kwa macho uchi, angalie kwa jicho la moyoni. Wewe una watoto wako, watizame watoto wako wangapi hawana maadili. Utakuta una kundi la watoto hawana maadili, kumbe wewe mzazi mwenyewe ulikosa maadili. Hawa wanakuja kukumaliza. Unafika mama una miaka 42 ushakuwa na pressure, una watoto watatu tu ndio kwanza tayari pressure kifua tele. Unapokwenda wewe una pressure, kila ukipimwa pressure, wasikia vyakula. Sio vyakula, watoto wanakutieni pressure kwa sababu ya matendo yenu. Bima kasabati aidikum, kwa yale ambayo mmeyachuma kwa mikono yenu ndio anakudhuruni. Lazima mkubali mabadiliko. Watoto wangapi? Yaani nyie kina mama ndio mmeoza, hamsali. Nimekwenda kule furaha, hamuombi ruhusa hata kwa waume zenu. Kila kitu kwenye mihadhara, afandi hatusali. Sema afandi wanasema na kina mama wanasema afandi tuseme hatusali, afandi hatuombi ruhusa majumbani kwetu, twajitokea tu, hatuwaheshimu waume zetu. Haya maneno yanaumiza kabisa. Mwanamke wa Kiislamu ukitoka shungi mpaka linaburutika utafikiria kitu gani? Lakini kumbe watoka na shungi wenda ufikako, lakini kumwombi mume wako ruhusa, unamdharau mume wako nyumbani aliyekuweka pale, wakati ndio kiongozi. Na kuna siku akikukataza jambo la kheri mume wako akikwambia mke wangu tabia hii siitaki, wala talaka mwachie watoto. Mnakwenda wapi? Fa aina tadhhabuna, enyi watu mnakwenda wapi? In huwa illa dhikrun lil alamin, huu ni ukumbusho kwa viumbe wa Mwenyezi Mungu, ndio nyinyi tunakumbushana. Aya haambiwi ng'ombe, Qur'an hakushushiwa ng'ombe, sawa? Qur'an hakushushiwa mbuzi, Qur'an hakushushiwa mnyama, Qur'an kashushiwa binadamu aje kazi na itumikie hapa duniani. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Ndio Qur'ani hiyo, ndio Qur'ani, ndio misingi ya maisha ya binadamu. Ukataka usitake ulimwenguni, kama unataka uwe una maadili, fuata Qur'an na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vinginevyo utafuata upotofu, kwa sababu hiyo Qur'anil Karim haikubakisha kitu, kila kitu kipo kwenye Qur'an. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Ndio maana yake hii. Dini imekamilika kila kitu, misingi yote ya imani, misingi yote ya ibada, misingi yote ya kumcha Mwenyezi Mungu ipo hapa katika Qur'ani. Leo Qur'ani haisomwi, Qur'ani hamuitaki, mumeipa mgongo, unategemea nini? Dhulma ya karafuu, dhulma karafuu. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Sura Ahzab aya 57, Al-Ahzab aya 57, Allah anasema innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulah, yule ambaye anamuudhi Mwenyezi Mungu na mtume wake, sawa, amefanyaje? Anayemuudhi Mwenyezi Mungu na mtume wake, Mwenyezi Mungu anasema huyu ametenda dhambi kubwa sana. Unamuomba, umetenda dhambi ukamuudhi Mwenyezi Mungu na mtume wake, umetenda dhambi ya dhulma.
Aya 58 akasema tena, innal ladhina walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minat bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Mwenye kumuuzi muumini mwanamume na mwanamke, unamuuzi jirani yako, anasema amebeba dhambi kubwa zilizo za wazi. Walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minat bighairi maktasabu faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. Sasa utakimbilia wapi? Kama hadithi ya Mtume inazungumzia dhulma, aya ya Mungu inazungumzia dhulma, wewe utakimbilia wapi? Na akashasema Mungu kwamba umebeba dhambi zilizokuwa za wazi. Wazazi mnawapenda sana hawa, lakini katika maadili Mwenyezi Mungu alishanyoosha, na ndio maana Mwenyezi Mungu kwenye sura At-Taghabun amezungumza kuambia wanaume kuhusu nyinyi wanawake na hawa watoto. Ukisoma aya 14 Allah anasemaje? Anawaambia wanaume, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Kina mama sikilizeni vizuri hii aya, na watoto sikilizeni vizuri haya maneno ya Mwenyezi Mungu, msicheze cheze. Anasema, enyi mlioamini, hakika miongoni mwa wake zenu na watoto wenu ni maadui zenu, kuweni na tahadhari nao. Kama hamkuchukua tahadhari kwa wake zenu na watoto wenu, maana yake tahadhari ya Mwenyezi Mungu ni kwamba kuna adhabu itakuja kukukumbeni. Kwa hiyo maadili hayo, kwamba maana yako uchukue tahadhari kumlingania mke wako na mtoto wako katika maadili. Lakini je, tunawatii waume? Tunawaheshimu? Tunawapa haki zao? Bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja ni shahidi wa nafsi yake kwa hili, nyie ambao mpo wachache. Sawa. Aya 15 ya Taghabun ikazungumza tena, sawa, ikazungumza tena maadili, innama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun adhim, hakika mali zenu na watoto wenu ni mtihani kwenu. Ina maana wewe mama ulibarikiwa watoto, hawa watoto ni mtihani kwako ambao Mungu amekupa. Je, utaupasi au utaufeli? Hivyo na mtu akajitizama kama alivyo, lakini kwa Mwenyezi Mungu wote ni sawa sawa. Inna akramakum indallahi atqakum, aliye mbora mbele ya Mwenyezi Mungu ni anayemcha Mwenyezi Mungu. Ndio Allah akasema, ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakari wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litagharafu inna akramakum indallahi atqakum, mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni anayemcha Mwenyezi Mungu. Sasa wewe kama unajitizama sura kwenye kioo, mashallah, Mungu kaniumba niko vizuri, sawa eh? Usifikiri uzuri huo uliopewa utumie unavyotaka wewe, sawa eh? Kwa ajili ya maslahi yako mwenyewe ya kidunia, ukamsahau aliyekuumba. Wanawake wengi mko hivyo, mnaangalia sura zenu, hamwangalii aliyewaumba. Amekupeni mtihani katika maumbile yenu ili msije mkafeli mtihani huo. Mnaangalia sura zenu, msiangalie sura zenu. Mungu haangalii sura zenu. Mungu anaangalia nani anamcha Mungu, ndiye mtu wake. Anayemcha Mungu ndio yuko karibu na Allah kuliko wewe ambaye una sura nzuri lakini humchi Mungu, hana habari na wewe. Una kiuno kikubwa, humchi Mungu, hana habari na wewe. Una kifua kikubwa, humchi Mungu, hana habari na wewe. Kwanza kina mama tuyajue hayo. Na waliopita waliangamizwa kwa sababu ya hawa. Mitihani kwa mitume iliyofika kwa sababu ya watoto. Ukisoma surati Hud, kisa cha Nabii Nuhu kwenye surati Hud kimezungumzwa, uone ni kwa kiasi gani Mwenyezi Mungu, wallahu la yastahi min alhaqi, Mwenyezi Mungu haionei haya haki, anaileta popote, hata kwa mitume ziliwafikia haki za Mwenyezi Mungu pale ambapo mitume alitaka kupindisha kibinadamu, Mungu akawarudisha katika mstari, akamwambia rudi, mstari ni huu. Ukisoma surati Hud yaliyomfika Nabii Nuhu, kama una akili kweli imetulia na kama unataka kumjua Mwenyezi Mungu kwa dalili, lazima utokwe na machozi. Kisa kimemfika mtume wa Mungu, lakini wewe unayekisoma kile kisa lazima machozi yakutoke. Nabii Nuhu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, tena katika mitume ya ulul azmi, na yeye ni katika wao. Nabii Nuhu alipewa umma kulingania, lakini miongoni mwa watu ambao walikuwa wanampiga vita ni pamoja na mwanawe aliyomzaa. Kwa hiyo baada ya kuonekana umma umepotea, Allah akamwamrisha mtume wake atengeneze safina. Sawa, akatengeneza safina, jahazi peupeni, usifikiri katika za pwani, peupeni kabisa. Wakapita wale maadui zake, wakawa wanamcheka, wanasema sasa amekuwa chizi huyu, anatengeneza jahazi hapa juu hapa hapa peupe hapa, si akatengeneza huko baharini. Mungu anamwambia wewe endelea na kazi yako, usiwasikilize hao, wameshapotea njia. Nabii Nuhu katengeneza safina, kaitengeneza mpaka kaimaliza, mpaka akaambiwa sasa ile siku imefika, kusanya watu wako na vitu vyako. Akakusanya. Nabii Nuhu akamlingania mwanawe, mtoto wake wa kiume, akamwambia wakala Nuhu ibnahu, akamwambia Nabii Nuhu kumwambia mwanawe, ya bunayya, ewe mwanangu, irkab maana, njoo ingia kwenye chombo sasa, tunaondoka tuondoke. Leo siku ya leo ni ngumu. Wala takun ma'al kafirina, usiwe miongoni mwa makafiri, njoo mwanangu uingie, irkab maana. Mtoto alisemaje? Kala, akasema mwanawe, sikilizeni maneno hayo. Kala saawi ila jabali yaghsimuni minal mai, anamwambia nitakimbilia kwenye mlima kule, ambao mlima huu hata maji kama yakija mimi hayatonifika. Sikiliza maneno hayo ya mtoto huyo aliyekosa maadili. Anaambia babake njoo kwenye kheri, yeye anaikataa kheri, anasema nitapanda mlima kule, lakini kukufuata wewe baba yangu kuntum. Akamwambia kala la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim, hakuna leo atakayesalimika, atakayeokoka, atakayekuwa na pa kukimbilia ila yule ambaye amemrehemu Mwenyezi Mungu. Mwanangu njoo. Bahari chachafuka, maji yatoka kila kichochoro, kila pembe maji yanavuja, mbinguni yatoka maji, ardhini yanamiminika maji. Mara chombo kikasimama, chombo kikaanza kuelea ndani ya mkondo mkubwa wa maji. Wahala bainahuma almauju fakana min almughraqina, bahari ikawatenganisha, wimbi likaja, wakawa kila mmoja upande wake, akawa ni miongoni mwa waliozama. Hakuna cha mlima, hakuna cha mbuyu, hakuna cha mvumo. Sisema utapanda mvumo, maji yakija hapo utanusurika. Adhabu ya Mungu ikishuka haibakizi aliyemo asiyekuwemo, wote watakwenda. Fakana min almughraqina, mtoto akazama akafa, akazama. Kumbuka ni mtoto nani huyo? Wa mtume, baba yake mtume huyo. Sikilizeni maneno hayo, halafu wewe pangu pakavu, sikiliza maneno hayo. Wewe si lolote si chochote. Kumbuka wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu anaitwa Nabii Nuhu, katika waja wema watukufu, naye yumo. Nabii Nuhu alichanganyikiwa, alichanganyikiwa kuona mwanawe ashazama, ndio amekufa huyo. Wakala akasema Nabii Nuhu, fanada Nuhu rabbahu, Nabii Nuhu basi akamwita Mola wake, ya Rabbi, e Mola wangu, inna ibni min ahli, hakika huyu mwanangu ni katika halal baiti wangu, ni watoto wangu huyu. Inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimina, hakika miadi yako ni ya haki na wewe ni mwenye kuhukumu vizuri, mbora wa mahakimu. Lakini mwanangu, nusurie mwanangu, nampenda bado mwanangu, damu yangu, bado mwanangu ananiuma ndani ya moyo wangu. Mpenzi wa Allah huyo. Allah alimwambiaje? Subhanallah.
Akasema Mwenyezi Mungu, ya Nuhu, alimwita sasa, ya Nuhu, e Nuhu, innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih fala tasalni ma laysa laka bihi ilmu inni a'idhuka an takuna min aljahilina. Alimjibu Mwenyezi Mungu, alikasirika. Sikilizeni maneno ya Mwenyezi Mungu hayo. Mwenyezi Mungu alimkasirikia mtume wake, alimwambia ya Nuhu, e Nuhu, innahu laysa min ahlika, huyu si katika watu wako, innahu amalun ghairu salih, mwanao hana maadili, hana mwenendo mwema, hana heshima, hana nidhamu, ameshindwa kukutii wewe baba yake, ameshindwa kumtii Mwenyezi Mungu, sasa atakuwa nani huyu? Sikilize maneno hayo. Na ndio maana nikasema mwenye kumuudhi Mwenyezi Mungu na mtume wake huyo hana nusura. Ndio maana ya hii aya. Mtoto yule alimuudhi baba yake, akamuudhi Mwenyezi Mungu mtukufu. Ndio maana Allah akamwambia inni aidhuka, usiniombe jambo ambalo huna elimu nalo, mimi nakupa mawaidha Nuhu, antakuna minal jahilina, usitokuwa miongoni mwa wajinga. Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Nuhu, nakupa mawaidha usitokuwa miongoni mwa wajinga we Nuhu, kwa sababu ya visa vya watoto wenu. Pale pale Nabii Nuhu akaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, akamwambia e Mola wangu, inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilmu, na kuomba msamaha kukuomba jambo nisilo na elimu nalo. Wa in lam taghfir li, na kama hukunisamehe mimi Mola wangu, akun minal khasirin, nitakuwa nimekula hasara Mola wangu mlezi, naomba nisamehe. Mbona Mwenyezi Mungu amrisha akamwambia haya, nampa uhai mwanao, chukua huyo. Hakumwambia Mwenyezi Mungu nampa uhai mwanao chukua, lakini asirejee tena. Maana yake hapa ni nini? Ukikata pumzi ndio umeondoka mazima. Sikilizeni maneno ya Allah. Maana ya mafunzo ya hii aya, hii aya ina mafunzo makubwa. Sikilizeni nyinyi watoto na nyinyi wazazi, hii aya ina mafunzo makubwa kwamba kishachokwenda kwa Mwenyezi Mungu hakiru ndio umekwenda. Siku ukikata roho hapa, we urudi tena, kasema bwatka hapa. Ukiondoka umeondoka mazima. Unaondoka na nini? Unachukua nini unacho kwa Mwenyezi Mungu? Unabeba nini cha kwenda nacho kwa Mwenyezi Mungu? Sasa kama mtume wake alimfika hayo, vipi we? Jitathmini. Atakuonea haya Mwenyezi Mungu? Atakuonea haya? Hatakuonea haya. Kwa hiyo kumbuke kwamba huyu mtoto mlee hivi hivi unavyotaka wewe. Akifika balehe huyu hasali, hafungi, mwizi, kabalehe huyo, kwa sababu uko alikotoka hukumlea katika maadili mazuri, alafu sema huna dhambi. Una dhambi. Atakulaumu siku ya kiyama huyu, hakuachi. Asimamie nilipokuwa mtoto hakunilea vizuri mpaka nilipobalehe mimi ikawa sisali, sifungi, kazi yangu wizi. Mama alinilea vibaya, hakunipeleka chuoni, hakunipeleka skuli. Atakushanya huyu maproblemu yote akampe Mwenyezi Mungu ili wewe mama uangamie uende peponi. Siku hiyo utaitwa mtu wa Jahannam. Jahannam ile pale, kila mmoja anaiona kwa macho yake ile pale. Na siku hiyo macho yatakuwa yanaona kweli kweli. Macho yatakuwa yanaona kweli kweli siku ya kiyama kuliko unavyoona hapa duniani. Atakuacha huyo. Turekebishe tabia za watoto wetu na zetu wenyewe tupate uokovu wa Mwenyezi Mungu. Lakini sambamba na hilo, hilo lilimfika mtoto wa mtume akakosa nusura. Lakini sambamba ya hilo nikupeni kisa cha mtume Nabii Yunus yaliyomfika. Sikilizeni wazazi. Nabii Yunus ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nabii Yunus ni mtume wa nani? Wa Allah. Sikilizeni maneno yaliyomfika mtume wa Allah. Ukisoma Surati Swafa aya 139, 140, 141, 142, 143, 144, 145. Aya 7 zinazungumza kisa cha Nabii Wahi Yunus yaliyomfika mtoto Nabii Nuhu. Sasa tuyazungumzia mtume mwenyewe ambaye amemfika, halafu na wewe jitathmini yatakayokufika ni yapi. Hapa nasema muwe na mazingatio katika hivi visa. Haya, aya imeanza hivi, aya 139 Aswafa inasema wa inna Yunus la minal mursalina. Kwanza Allah akaanza hapo, anatupa tanbihi kwamba kwanza ukumbuke hicho kinachokuja ili umtambue Yunus ni nani, ni katika mitume ya Mwenyezi Mungu. Kwanza ujue hilo. Tupo, akili zipo au hazipo? Zipo akili eh? Sikilizeni kisa.
Anatoa tanbihi Allah kutuambia sisi kwamba hakika Yunus ni katika miongoni mwa nani? Mwa mitume yake. Haya, alifanyaje huyu? Allah anasema idh abaqa ila alfulki almashhun, alipokimbilia jahazi iliyosheheni. Tujiulize kwa nini alikimbia kwenye jahazi huyu? Nabii Yunus alipewa kaumu kuwalingania, ana watu wake alipewa walingania Nabii Yunus. Wale watu wake ikawa wamechupa mpaka kwa kumwasi Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia nitaleta adhabu. Sasa akaanza kupapatika yule bwana, nifanyeje na adhabu inakuja? Akakimbilia pwani. Manake ikizuka zahma, hata wizi Pemba akishaiba hapa ukimbilia pwani. Kama kuna chombo apande ende zake Unguja au Tanga au Mombasa. Wanaofanya mashaka hapa, wakishagombana hapa watu, wakishafanya uhalifu hapa, hukimbilia pwani, au si kweli? Hii ya kukimbilia pwani na sasa zamani hii. Kushakosa wakimbilia bandarini, kama kuna kidau yala utaka kuangukia, lakini zama isije kukukumba, au si kweli? Wenyewe hapa wakishaiba wakimbilia wapi? Wakimbilia wapi wenyewe? Semeni, wakimbilia wapi wakishaiba? Bandarini, si ndio? Ama itakuwa bandari bubu vichochoroni au pale mkoani Hendi pale, maana najua sie tupo, tutamkamata kishaiba hapa. Kashaiba ng'ombe, watu washadi wakamwita ng'ombe fulani, atapita pale, atatafuta chochoro aende akajifiche, atatafuta bandari. Na haya ndio yalomkuta Nabii Yunus, akakimbilia pwani. Nabii Yunus akimbia, akaikuta jahazi ina watu imejaa hivi, akaomba, akaingia, kuingia jahazi ikaondoka, kuondoka bahari ikachafuka. Mnasikia maneno? Bahari ikachafuka, wimbi mtu. Kwenye chombo akaulizana, mbona tulikuwa tuko vizuri, hafla bahari imechafuka, kuna nini? Watu si wanamjua yule, wanasema isije kwa Yunus huyo, ana maana yake anasema yeye mtume. Sasa kama mtume isije kuwa kashakosana na Mungu wake huko, aje tukoroga na sisi hapa. Kwa hiyo mmechelewa kuja, naambiwa muda mmechelewa kuja, au vipi? Au mmechelewa mie? Mvua leo eh? Haya, wakamsuta mule kwenye chombo, wakasema itakuwa huyu mtume huyu ndiye anasema mtume huyu, isitakuwa ndio yeye kakosana na Mungu wake. Na kumbe kawa ni kweli. Ikatoka rai kwenye chombo mule, wakati chombo kinakwenda wimbi, mtu apigiwe kura huyu bwana mkubwa. Nabii Yunus hapa akapigiwa kura. Mungu anasema fasahama fakana minal mudkhadhina, akapigiwa kura akawa mwenye kushindwa. Kura nyingi zikasema tunataka Yunus atoke kwenye chombo. Kura za walio wengi katika jahazi wakanyanyua mikono miwili miwili, wengine hivi, jamani atoke, atoke, atoke huyo. Kura zikahesabiwa, akaonekana Yunus hafai kubakia kwenye chombo. Akafanyaje? Akatoswa baharini po. Allah anasema faltakamahu lhut wa huwa mulim, samaki akammeza, kutupwa tu samaki akammeza, pap, kaliwa na samaki mtume wa Mwenyezi Mungu. Vipi, pazuri hapo? Pazuri? Kwani Mungu hamuoni? Mungu hamuoni? Mbona hajanusuru mja wake, mtume wake mtukufu? Kwa sababu wallahu la yastahi minal haqi, haionei haya haki Mwenyezi Mungu. Lazima ukitenda utakalolitenda atakulipa bila kukutizama machoni. Mwenyezi Mungu mtukufu. Mungu anatisha. Tumwogopeni Mungu, anatisha. Usimtizame Mungu kwa jicho la pembeni, mwangalie Mungu kwa jicho la moyoni kabisa. Na asema Mungu, usimtizame kwa macho uchi, hummalizi. Nenda kwenye moyo wako, mtafute Mungu ni nani, ndio utamjua Mungu ni nani. Si wa mchezo. Anasema Mwenyezi Mungu anasema sawa, ayahsabu linsana an yutraka suda, hivyo binadamu anadhani tumemuumba bure bure tu hapa duniani, atembee uchi uchi, kichwa wazi, hatakisali, hatakifunga, haagi mumewe, sheria ya Mungu haitaki wala ya mtume, halafu tutamwacha hivi hivi. Mungu asema hatukukuacha hivi hivi, tumekuumba, lakini kukumba kwako huko ukaja ukaenjoy siku tatu hizi hapa, lazima tutakulipa. Kwa hiyo faltakamahu lhutu wa huwa mulim, samaki akameza kwenye kulaumiwa. Ikawa habari inaendelea sasa. Sasa Nabii Yunus kashamezwa na samaki, akiwa ndani ya tumbo la samaki. Sikilizeni maneno hayo sasa. Nabii Yunus akakumbuka ndani ya tumbo la samaki anaumia, alisemaje? Inni dhalamtu nafsi, hakika nimedhulumu nafsi yangu. La ilaha illa anta subhanak, Inni kuntu minadh-dhalimina. Alikuwa akisema Nabii Yunus akiwa ndani ya tumbo la samaki, la ilaha illa anta, hakuna ila wewe Allah, inni kuntu minadh-dhalimina, hakika mimi Yunus nishadhulumu nafsi yangu. Hayo maneno Mungu akayasikia. Na maana nyinyi msifikiri Mungu hayajui yaliyomo ndani ya nyoyo zenu hivyo. Ukisema Surat Kaf aya 16, Surat Kaf aya 16, Mungu anasema kuhusu wewe hapo na mimi. Anasema Mungu, walakad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsihi wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Walakad khalaqnal insana, tumeumba binadamu, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsihi, na tunayajua yanompitikia katika nafsi yake. Yaani sasa hapo kama upo kwenye muhadhara Mungu anajua, kama uko shamba wapalia wenga ndege kule anajua sasa hivi yule yupo mwili tu na kiwiliwili, lakini akili yote shamba yenga ndege. Ikiwa akili yako ya chuma mpeta kule okota mpeta, Mungu anajua huyu sasa hivi mja wangu huyu yuko kwenye muhadhara kiwiliwili, lakini roho yote ya okota mpeta kule. Hiyo ndio siri ya Mungu, ajua siri zilizoko ndani ya nyoyo zetu. Mungu anajua kilichofichikana, yeye anakijua, maana yake ndio katuumba. Tumeelewana? Akaisikia dua ya mja wake akiwa ndani ya tumbo la samaki. Mungu anasemaje? Falaula annahu kana minal musabbihina, lau kana kwamba Yunus hakiwa akimsabihi Mwenyezi Mungu mtukufu. Allah anasema lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athuna, ingebakia ndani ya tumbo la samaki kwa ndo kaburi yake mpaka siku ya kufufuliwa. Vipi hapo? Huyo ni nani huyo? Ni Nabiiullah Yunus, ni mtume wa Mwenyezi Mungu Yunus. Anasema Mungu kama hakuwa akimsabihi wakati kwa ndani ya tumbo la chewa, wengine anasema chewa, wengine anasema si nyangumi, si samaki gani, lakini ndani ya tumbo la samaki kama hakuwa akimsabihi Mwenyezi Mungu, Allah akamsikia na msabihi. Anasema Mungu ahadi yake, lalabitha fi batnihi, ingebakia ndani ya tumbo la samaki ila yaumi yub'athuna, mpaka siku ya kufufuliwa viumbe wote. Lakini pale sawa, fanabadhnahu bil arai wa huwa saqimu, samaki akaenda akamtema ufukweni pa ili hali yutabani, kashavurugika vurugika, yutabani. Vipi hapo? Mtume wa nani huyo? Jitathmini we mwenyewe sasa. Kama mtume amemfika hayo, we hutaki sali, hujistiri mwili wako, ukenda rushara uende unakata viuno, tena wakitoa kwenye wafungua dirisha la basi lile, siku hizi mabasi unafungua dirisha lile, halafu buno unalitoa huko, likitoka gari likipiga pushi huko buno lako, gari likiondoka na buno, si ulitoa nje makusudi? Utakufa vipi wewe? Maumbile yako uliotaka umuoneshe mume wako, unakuta kwa kwenye rusha roho, ukiona pale maskani vijana wanjana watu wazima, wewe ndio unakunjua nguo zako, unatoa kiuno kwenye dirisha la gari, unatahatarisha maisha yako ili unaonesha watu mwili wako alokupa Mwenyezi Mungu. Inna lillahi. Wanayafanya ni nani? Wanaume, wanawake? Kina mama ndio mnafanya hayo. Ndio Mtume Muhammad sasa alipoenda Miraji akakuta wanawake wengi kaoneshwa wako motoni wa umma wake. Huu umma huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaoneshwa kina mama wengi mko motoni kwa sababu ya dhambi mnazotenda. Huo ndio ushahidi. Msiseme afande atuonea hapa, msiseme afande atusema sana sisi. Hii ndio kauli ya Mtume, badilikeni. Akibadilika mwanamke, imebadilika dunia. Tumeelewana? Sasa naambiwa dhuhuri imeingia. Tumechelewa kwanza muhadhara kwa sababu ya hali ya hewa ya mvua mvua. Nilitamani nifike mapema sana leo. Nilikuwa na hamu na nyinyi, lakini mahudhurio yenu pia sikuyapenda. Umuhadhara wa leo bado urudiwe tena. Umuhadhara nataka urudiwe tena, ilikuwa mko tayari. Ilikuwa mko tayari tutie Fatiha tuondoke, sawa. Lakini bado afandi sijaridhika. Haiwezekani Ngezi, Mgagadu, Kuyuni muje watu 20. Kweli jamani, kuna kina mama 20 hapa? Wakati sensa tu ya serikali yaonesha kina mama wako wengi kuliko wanaume. Kweli si kweli? Hata kufa wengi tuwafa wengi wanaume zaidi kuliko wanawake. Tuwaacha wengi nyinyi. Sisi tutangulia mbele ya haki mapema. Ndio mnakuja nyinyi kweli? Mnataka kuongoka nyinyi? Mnataka kuongoka kweli? Hamjakuwa tayari kuongoka. Basi niwaambie kitu kimoja. Innal maut, hakika ya mauti. Innal maut, hakika ya mauti. Albabu, Ni mlango, kullu nasi dakhiluhu, kila mtu atapita kwenye mlango huo, ataingia, hata uwe nani, utapita katika mlango wa mauti. Siku yake kukuta mauti ya duniani unayaacha huku huku, unakwenda akhera. Kwa Mwenyezi Mungu umejiandaa vipi? Tufanye maandalizi kwa ajili ya akhera. Vifo ni vingi, tunaondoka kwa wingi, kwa makundi, na hakuna anayemwaga hata jirani yake. Siku ikifika anachukuliwa roho yake, anaondoka. Mungu ndo anajua. Unakwenda akhera, wewe ni mgeni. Mwenyeji wako ni nani? Ni Mwenyezi Mungu mtukufu, ndo mwenyeji wako, ndiye anayekuita uende akhera. Unakwenda akhera, unakwenda na dhambi kwa madhambi, umeshamkufuru Mwenyezi Mungu, unategemea utakaa malalo gani pale kaburini? Maisha ya barzakh ni maisha magumu, maisha ya barzakh ni magumu. Wallahi, na hapa kwa jina la Allah, ingelikuwa mwavijua visa viliko makaburini, waliokushatangulia yanayowakuta makaburini, basi wallahi lazimu ingekuwa wewe hufikiri lolote ile, unafikiria mauti, lakini unajitia macho pambani, unayapuuzia hayo, lakini siku yake kufika ndio unakuja kusema nirejeshe duniani, amalu saliha inni taraktu. Sawa, nirejeshe duniani niende nikafanya leo niliyoacha. Lakini wapi, ukishatolewa roho huwezi kurudi tena huku, utakoyakuta huko ni ya huko huko. Hiyo ni msafari ya mchaka mchaka mpaka siku ya Kiyama. Habari ndio hiyo. Sasa kikao hiki mimi niseme kwa kweli sikuridhika nacho. Mahudhurio ya wanafunzi ni mazuri, lakini mahudhurio ya kina mama ni mabovu. Hii ni kuonesha kwamba wacha Mungu hapa ni wachache mno, na hawa waliokuja kina mama ni wale ambao saa zote wako kwenye madrasa na mihadhara. Yaani hili ndio shida. Wanaume tumekosea wapi? Tumekosea wapi? Kuna Sheikh Baraka atakuja salimia hapa. Tumekosea wapi kina mama? Tukiitwa kwenye vikao wanakuja wale wenye mihadhara ngwa watungwa wa Sheikh Mbaraka wale ndio wanaokuja. Na wote hapa akija tu hapa mtasoma zile nashidi zenu zile, mna nashidi zenu wenyewe mnasoma, akija tu hapa mnazijua. Lakini wale kina mama ambao hawaendi madrasa, wao wako nyumbani tu, peka ukipakua, hao hawana habari ya kikao chochote, na hao ndio ambao sasa wanamkosea Mwenyezi Mungu kwa sababu nyoyo zao zimejaa kutu. Allah anasema Al-Anfal ya pili namalizia, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhum zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkaluna. Muumini wa kweli ni yule ambaye anaposomewa aya za Mwenyezi Mungu hupata imani. Sawa? Anapotajwa Allah yeye hupata imani. Zinaposoma aya za Mwenyezi Mungu imani yake hupanda. Alafu akasema tunajitegemeza kwa Mwenyezi Mungu kwamba sisi binadamu tuna mambo mengi ya madhaifu, Mwenyezi Mungu yeye ndiye muweza wa kila kitu. Wallahi, kama ikiwa moyo wako umepanda daraja hiyo, ukajijutia dhambi ulizotenda na ukafikiria kujirekebisha, basi toba yako Mungu ataipokea, na tusikate tamaa, kwa sababu Az-Zumar aya 53 Allah anamwambia Mtume Muhammad, e Muhammad, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Waambie waja wangu ambao wametenda dhambi nyingi lakini bado roho hazijatoka, roho hazijafika kwenye mishipa yako, wana wasa mkubwa wa kutubia dhambi walizotenda. Mimi nitawasamehe dhambi zote, mimi dhambi zote nitawasamehe, lakini wawe tayari kutubia toba ya kweli. Sawa, eh? Ndio ikaja ile aya 70 Al-Furqan, eh? Waman taba wa amina wa amala amalan saliha faulaika yubadilu Allahu sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Ndiyo hayo kwamba kutenda dhambi halafu katubia, na hapa tutubie tusirudie tena dhambi, tuba yako ikawa ya kweli, basi yale madhambi yale Mungu huyageuza akayafanya yakawa nini? Mema. Sawa, yani yale madhambi uliyotenda ya kuzini, ya kuiba, ya kula kuku wa watu, ukasema kuanzia leo Afande Hamadi kaja, kuanzia leo mimi nitajitahidi na dhambi, ibakishe zile za bahati mbaya, na ukatubia kikweli kweli, Mungu atakufutia dhambi zote, na yale madhambi yako ya zamani atayafanya yawe mathawabu yako. Hii ndio Al-Furqan aya 70. Kuanzia leo wewe utakuwa mja mwema. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe walladhina yastami'una alqaula wa yattabi'una ahsana. Baada ya hayo inshallah nimkaribishe Sheikh Mbaraka aje naye inshallah azungumze machache inshallah.
Shembarka, tafadhal.